Kura mingi sana na tuko na shukurani. Namba pili, Meru ni watu wako na bidii na hakuna maendeleo inaweza fanyika kukiwa na vita na mgogoro. Na ndio rais akaniagiza akaniambia, wewe kama mzee wetu katika Mount Kenya, nimekupatia jukumu kutafuta amani. Mimi nimeita wabunge wote, nimeketi chini na hawa na kalamu na karatasi, wamenipatia mashtaka, nimeweka hapo. Nimeita MCA kwa boma yangu kule Sagana, nimewachinjia, tumekula, nimeuliza shida iko wapi, wameniambia mashitaka, wameshitaki gavana. Nimeita gavana, nimemsomea mashtaka ya wabunge, ilikuwa karibu 17, mashtaka ya MCA 39. Jitetee mama wetu. Mama amejitetea, amejitetea. Nimesikiza pande zote. Pahali mama alikuwa right, nimemwambia hapa uko sawa. Pahali alikuwa amepotea njia, nimemwambia mama wetu umepotea. MCA pahali wako right, nimemwambia hapa muko na haki. Pahali mmepotea, mmepotea hapa. Nimeita wabunge, nimewambia hii ni sawa, hii hapana sawa. Mbona mnataka kuharibu Meru yetu? Pahali mimi mwenyewe nimezaliwa, pahali mimi mwenyewe nilikaa hapa wa kampeni, mnajua tulikuwa na nyinyi hapa. Pahali William Ruto na mimi alipigiwa kura 100 kwa 100. Pahali ambaye watu wa Meru ni watu ya bidii, watu ambaye wanastahili maendeleo. Kwa nini mnataka kuharibu ile hewa ya kufanya maendeleo katika Meru? Nimewazungumzia. Kawira Mwangaza amesema hii nitawacha, hii nitarekebisha, hii nitafanya, hii nitafanya. MC amesema hii tutarekebisha, hii hapana. Wabunge tumekaa, nimewafungia kwa nyumba, mlisikia pale kwa ofisi yangu Harambee House Annex. Nikasema wapewe chakula na maji na chai. Nikasema miraa hakuna, unaweza haribu kazi. Miraa mtakula mkienda Meru. Tumeongea siku ngapi? 3. Tumepigana mpaka tumeelewana. Meru imerudi amani, na mimi nashukuru governor, namshukuru senator, namshukuru wabunge na washukuru MCAs kwa sababu walinisikiza kama mzee wa jamii hii yetu ya Mlima Kenya, na ninafurahi sana kwa sababu pia walinipatia heshima, kwa sababu mimi niko nikiweko, hatutakiwi tukuwe na shida katika hizi kaunti zetu. Na wamerudi wameanza kufanya kazi pamoja, na tukaagana. Walikuwa wanataka kumuona rais, nikakataa. Nikaambia hamwezi kuenda kumuona rais mkiwa mnapigana na mko na kelele. Kwa rais ni Ikulu, ni pahali ya kutafuta maendeleo, sio pahali ya kwenda kumaliza fitina na kufanya kesi. Pale kwa William Ruto unatakiwa ukienda ukipewa dakika 10 unaomba barabara, maji, nini nini. Sasa nikamwambia nyinyi mnataka rais akuwe mzee wa nyumba 10 ati aende kusikiza mgogoro yenu? Hiyo ni kazi yangu. Mimi ni mtu mdogo, mimi ni mnyonge, hiyo ni kazi yangu kama mtu ya mkono ya Rais William Ruto. Sasa tulikuwa tumengojea nipeleke delegation ya governor, MPs, MCA. Tena nimesikia wameanza kugombana, lakini hakuna shida, si mimi niko nimeita governor, amenieleza yake, wabunge wamenieleza yao, MCA 7 wamenieleza yao, wale 60 wameniambia yao. Jana nimeongea na wabunge Aburi, nimemwambia Aburi pole pole, gavana nimemwambia pole pole, mwache nimalize hii mambo ya kahawa na msilete hiyo mgogoro hapa kwa kahawa. Mkilete nitafukuza nyinyi na nitashtaki nyinyi kwa Meru. Wote wametii, so tumetulia. Tunarudi hapa na rais siku ya Ijumaa kwa mambo ya maziwa ya cooperative, kwa sababu sisi tunapenda wa Meru sana na mambo ya hapa Meru ni ya maana sana kwa Rais William Ruto na mimi, hasa mambo ya kuinua kilimo. Tunakuja hapa kuwa na mkutano na wakulima wa maziwa siku ya Ijumaa. Nimemwambia hao viongozi wetu tusiposikizana, rais hawezi kuja pahali kwa mgogoro. Kwa hivyo lazima mkuje tutatue kabla ya rais kuja hapa. Na nimemwambia, na ni mimi tu nikisema akuje akuje. Hapa ni kwangu, mimi ndio mwenye kumwalika. Nikimwambia mzee, wacha tusafishe nyumba yetu iko chafu kidogo, hata bishana na mimi, aniambia okay, Riggy G basi mkitatua mtaniambia. Kwa hivyo nimemwambia viongozi jana, nimekuwa na mkutano na gavana. Nilipofika jana usiku, ndio kazi nilikuwa nafanya mpaka saa 8 usiku. Hatulali, tunatafuta amani Meru na maendeleo. Nimekaa na gavana, nimemsikiza.
Nimekaa na wajumbe nimewasikiza, nimekaa na MCAs wengine nimewasikiza, na ninafikiria labda Monday morning nikipata nafasi kabla ya kwenda Chuka mambo ya pombe, ninaweza kuwa na kikao na watu ya kanisa, ndio niweze kuweka amani katika Meru, kwa sababu siwezi kubali Meru hii iharibike nikiwa naibu wa rais. Rais William Ruto hawezi kubali mambo ya Meru iharibike kwa sababu viongozi wanasosana. Lakini ujue hii uongozi ni kama harusi. Wewe unaoa msichana ya mwenyewe, alizaliwa mbali, alilelewa differently na wewe, mnakuja pamoja. Ile miaka 3 4 ya mbele, mnajua nyinyi vijana, hapo ndio maneno iko. Lakini with time you learn how to live with each other. Nimewaambia hao viongozi, kila mtu alichaguliwa na raia, muheshimu raia. Huyu governor alichaguliwa na raia, hata kama humpendi, heshimu raia walimchagua. Huyu senator alichaguliwa na raia, hata kama uko na shida na yeye, heshimu raia walimchagua. Hao wabunge walichaguliwa na wananchi, hata kama huwapendi, uheshimu wale waliochagua. Raia wanawaambia sisi si wajinga, tulichagua wewe governor, tukachagua wewe senator, tukachagua MP, wewe MCA, kwa nini mfanye kazi pamoja? Hiyo ndio uamuzi ya raia. Ningetaka nichukue nafasi hii niambie viongozi wa Meru waniangalie pahali wako, mimi najua wananisikiza. Mkiendelea kusosana, mkatae kutii amri ya raia. Raia ndio walileta nyinyi pamoja, wakamwambia kila mtu afanye kazi yake na mfanye pamoja. Nyinyi mtafukuzwa nyote asubuhi moja na raia. Hawa raia hapana mchezo, na wanaangalia kwa sababu hawapendi mgogoro, hawataki fujo, hawataki fitina. Raia wanataka kuona viongozi wameshikana wakiwafanyia kazi. Hivyo mimi nataka niambie viongozi, na nimewaambia jana, nimewatayarisha. You people, please don't defy the people of Meru. The people of Meru made a conscious decision to elect each one of you to work together for them. If you cannot work together for them, you are defying the decision that they made. They have an opportunity to terminate your contracts at a go. One morning, waseme nyinyi nyote vile hamwezi fanya kazi pamoja, muondoke, tutafute wengine. Kwa hivyo mimi nauliza governor, nauliza senator, nauliza wabunge, nauliza MCAs, na waomba kwa heshima na wanyenyekea, tafadhali, kwa sababu ya maendeleo ya watu wetu wa Meru, please find a formula of how to work together. Kila mtu alichaguliwa aheshimiwe, hata kama umpendi, hata kama ako na jicho moja, huyo ndio raia walichagua. There is nothing you can do. That is the reality. Kawira Mwangaza is the governor of Meru. Kathuri Murungi is the senator of Meru. Mama wetu Kairemia is a women rep. Our my MPs wangu wote tisa, they are the members of parliament. The MCAs are there. That is the reality. For the next 4.5 years, you must learn how to work together. Na ndio sisi, siku governor amepelekwa katika Senate, Rais William Ruto na mimi tumeingilia, na MCA wakanikashifu sana na rais, lakini nikawaketisha, nikaambia hiyo tuli make that decision, mama asifukuzwe kwa sababu tulikuwa tumetoka uchaguzi, na ingekuwa ni picha mbaya hasa kwangu mimi kama kiongozi wa mlima, ati kaunti ya kwanza kufukuza mtu ambaye amechaguliwa na wananchi ni hapa kwetu kwa Mlima Kenya. Namba 2, huyu mama alichaguliwa na watu, mpatie nafasi mwaka 2-3 wafanye kazi. Kama iko shida mnaweza ng'ang'ana huko huko mbele. Naye governor tumeongea na nikamueleza shida alikuwa nazo na zilikuwa mingi, ameanza amerekebisha, na nikaona sasa wameelewana na MCA. Na yeye mama pia alikuwa muungwana, alikubali, akasema hapa hapa nimekosea, sikuwa na experience ya kutosha. Ambia mama, tafuta njia, ongea na hawa, ongea na hawa, ongea na hawa, tumwambie iko maneno hii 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 haingiani, hii haingiani, ile mimi sitaki kutaja, hiyo ni mambo yetu, hii mama wacha, hii wacha, pita hii barabara. Akakubali. Na mimi naona iko amani.